Tanzania wa taifa hili, kama ni suspect ni vigumu sana wao wenyewe kujichunguza. Kwa tunahitaji polisi nao vile vile pamoja na vyombo vingine vyote vya usalama viweze kutoa ushirikiano na chama na familia ili haki iweze kupatikana na wote waliohusika katika kumaliza maisha kwa ukatili kwa ndugu yetu na kiongozi mwenzetu Ali Kibao waweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo katika hatua ya sasa, ndugu zangu, taarifa ndio hiyo kwamba imethibitika ameuawa, na ameuawa kwa mateso na maumivu makubwa, na mambo mengine bado yanafanyiwa uchunguzi. Sasa hayo sitaki kwenda kwenye kina kuhusu uchunguzi huo kwa sababu taarifa rasmi ya jeshi la polisi ya kuipata kesho asubuhi. Sasa kama hiyo takuwa na taarifa tofauti kwa njia yoyote ile, chama tutaipi, kwa sababu wakili wetu wameshiriki hatua kwa hatua katika hiyo process na wameshuhudia physically namna ambavyo ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi zetu alivyosulubiwa hadi mauti kumkuta. Kwa hiyo niwape pole sana familia, niwape pole watoto wake, mke wake, jamaa yake yote, niwape pole sana familia yote ya Chadema na Watanzania wote wenye nia njema ambao wamesikitishwa na ukatili na msiba huu unaoendelea, kwa sababu yamekuwa ni matukio kadhaa ya utekaji ambayo tumekuwa tunayalalamikia. Bado tuna vijana wetu wamepotea, hatujui kama nao tayari mauti imeshawakuta, kwa sababu kama watu wanaweza wakauawa mchana alafu watu hapa hapa mjini na vyombo vya dola vinasema ni kitu cha kawaida, tunachunguza. Haya sio mambo ya kawaida. Sababu wamepotea kina Mlai, kina potea, kina Mbise wamepotea, kina Kipanya wamepotea, na vijana wetu na viongozi wetu wanaendelea kupotea. Hatuwezi kuruhusu taifa hili likaendelea kuwa taifa la kuwapoteza watu. Kama kiongozi yeyote ana lawama yoyote ama zozote, anastahili kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, sheria ikachukue mkondo wake. Lakini utaratibu katika taifa hili wa kuua watu cold blood sio jambo ambalo linaweza likakubalika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.